Kwingineko, walengaji shabaha wa kimataifa wanatarajiwa kuwasili humo nchini kwa mashindano ya walengaji shabaha wa bara Ulaya na Afrika yatakayoandaliwa jijini Mombasa. Klabu cha Bamburi Rifle kitaandaa mashindano hayo ya kimataifa kuanzia tarehe 25 hadi 27 mwezi huu.
Mashindano ya walengaji shabaha wa bara Afrika na bara Ulaya yamewavutia zaidi ya washiriki 200 wakiwemo wa vitengo vya jeshi, raia wa humu nchini na kigeni kutoka mataifa ya Slovenia, Marekani, Uswidi na Urusi.
It's a level 4 type of competition. It is called Tier 4. It is a sanctioned match by the headquarters, which is in USA, IDP headquarters, which is in USA. And for you to attend a sanctioned match, you have to meet a threshold of 200 shooters to hold that kind of event.
Mwenyekiti wa Bamburi Rifle Abdul Hakim Daud amethibitisha kuwa mashindano hayo ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ikilinganishwa na miaka ya awali. Washiriki wa kimataifa walianza kuwasili humu nchini leo. Hii itakuwa mara ya tatu kwa mashindano hayo kuandaliwa humu nchini na kutakuwa na takriban washindi 120 kutoka vikosi vya usalama.
We have so many teams, law enforcement teams. We have DCI, we have Kenya Prisons, we have KWS here, we have Kenya KPS, Kenya Police Service, including the ASTU and the DCI ATPU team.
Joy Nabwile, Darubini Michezo.